Mtazamaji wa Global TV, tupo katika mkoa wa Pwani, eneo la Kidibwe, ambapo msikiti wa nahodha wa timu ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Ali SAMATTA ambaye anakipiga katika timu ya Fenerbahce ya Uturuki unajengwa hapa mkoani Pwani. Na tumekuja, lengo ni kutaka kujua msikiti huu ujenzi umefikia wapi na vitu ambavyo vinahusiana na msikiti huu. Na tumekuja tumeona tayari kuna mafanikio ambayo wameshatekeleza tayari, ikiwemo swala la kufanyia swala msikitini hapa. Na twende tukaongee na fundi tujue kwamba msikiti utakamilika lini na shughuli mbalimbali za kimsikiti zitaanza kufanyika rasmi lini. Naitwa Irene Kilangu, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Kama nilivyokuambia hapo awali, tuko na fundi ambaye yeye pia anahusika katika ujenzi wa msikiti huu. Habari yako?
Habari dada, habari na wewe.
Nzuri, unaitwa nani?
Naitwa Shabani, mkazi wa Manzese.
Mkazi wa wapi? Mpaka sasa hatua gani ambayo mmefikia hapa katika msikiti huu?
Hatua ambayo tulifikia hapa saizi tunapiga mikanda ambayo ya juu pia na chini. Hii tukitoka hapo kama Mwenyezi Mungu akitujalia, tukipata mawasiliano na fundi mkuu, kwa tutaendelea kupiga floor ya chini.
Ndio stage ambayo inafuatia unamaanisha?
Yeah. Kwa mengine hayo mimi siyafahamu, ila kuna zingine zipo nyingi zitakuja.
Shughuli ambazo mpaka sasa zimeshaanza kufanyika rasmi hapa msikitini ni shughuli zipi?
Kikubwa ambacho tunachokifahamu kwa sisi mafundi, tunaona kuna baadhi ya raia wa hapa wakazi wa Vikindu kwa wanakuja kupata ibada hapa ya swala tano. Ila siku ya Ijumaa wanakuwa wanaenda kwenye misikiti mikubwa. Wanaenda kuchukua ibada za Ijumaa jumuiya. Kwa hiyo hapa ibada ya Ijumaa bado haijakamilika zaidi. Kwa sababu taratibu za ujenzi zinaendelea.
Nadhani kwamba msikiti unaweza kukamilika lini?
So hilo lipo kwenye mabano kwa sababu sisi tupo kwenye utaratibu. Utaratibu ufuatao, sisi tunapata mawasiliano kutoka kwa fundi wetu ambaye jamani anatupigia simu, nendeni kule mkafanya taratibu hii. Kwa hiyo hapo kidogo siwezi kulizungumzia kiukweli kwa sababu silifahamu.
Kuna changamoto zozote pengine mnazipata hapa katika ujenzi wa msikiti huu?
Changamoto ni zipo kwa sababu kama unavyoona baina ya barabara, kama barabara yapo kuna mchanga mwingi ambao wa kutosha, gari zisiweze kufika maeneo kama haya, ambapo gari ambazo za kuleta matilio ambazo ndizo zile gari kubwa ndo zinaweza kufika hapa, lakini gari ndogo haziwezi zikafika hapa kwenye eneo hili.
Shukrani.
Naam.
Mtazamaji wa Global TV, tuko na jirani ambaye nyumba yake ipo karibu na msikiti huu. Ataelezea vitu ambavyo anafurahia kutokana na msikiti huu kuwepo karibu na kwake na vitu vingine vingi. Habari yako?
Nzuri za kwako.
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Raya Muhammad.
Msikiti huu wewe unakupa faida gani kujengwa karibu na nyumbani kwako?
Faida ipo nyingi sana. Tunapata kuswali hapa.
Na vitu gani ambavyo ulivyosikia tu msikiti huu unajengwa kwanza ulipokeaje?
Nilifurahi sana maana hapa karibu msikiti hamna. Yaani nilifurahi sana sana.
Tumeambiwa tayari rasmi shughuli za kuswali swala tano zinafanyika hapa. Je, hii kwako umeipokeaje?
Ni kweli watu washaanza kuswali, tunaswali sote maana. Kuswali tunafanya sherehe hapo, alhamdulillahi. Watu wanafunga ndoa hapo, tumeanza kweli kuswali.
Na unawaambia nini wakazi ambao walikuwa wamezoea kwenda msikitini mbali na sasa hivi msikiti umejengwa karibu?
Naambia karibuni sana, msikiti wetu upo karibu hapa. SAMATTA akafanya la maana sana kutuwekea msikiti karibu. Wasiende huko mbali, maana kuna msikiti mwingine huko nasikia. Sasa kuna mwingine uwapa ushafunguliwa, tunaswali. Sio kufunguliwa rasmi mpaka mwenyewe akubali, yani afanye nini wenyewe anahitaji kufanya kama sherehe hivyo. Bado, lakini sisi wenyewe tunaswali.
Na neno gani ambalo ungependa kumwambia nahodha huyo Tanzania Taifa Stars ambaye anakipiga huko Fenerbahce Uturuki?
Sisi tunamuomba aje atumalizie msikiti wetu, tupate kuswali vizuri, waje atuwekee umeme hapa, tupate kusikia azana, maana wengine muda hawaangalii, wako mbali, hawasikii azana, hawajajua muda gani wa kuswali. Kwa hiyo ndo tunaomba aendelee kutusaidia hapo.
Shukran.
Haya, asante. Karibuni.
Mtazamaji wa Global TV, umeweza kumsikiliza fundi ambaye anahusika katika ujenzi wa msikiti huu na ameweza kuzungumza vitu mbalimbali kama vile changamoto anazozipitia katika ujenzi wa msikiti huu pamoja na shughuli ambazo zimeanza rasmi katika msikiti huu. Lakini nikwambie tu kwamba msikiti huu wa nahodha timu ya Tanzania Taifa Stars umefikia mahala pazuri ambapo tayari watu wameshaanza kuswali katika msikiti huu. Nikwambie tu mtazamaji wa Global TV, tutakuja tena hapa ama tutarejea tena hapa msikiti huu utakapokamilika, na tumeambiwa hawajui kwamba ni lini, lakini sisi kama Global TV tutafika hapa tena wakati ambapo msikiti huu utakamilika. Naitwa Irene Kilango, nyuma kamera ni Asha Kabuga. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.